Mm.
Na isitoshe hapo wanangu hapo kwenye gari wanasikilizia mimi. Gari iko nje pale. Oa dogo akazima pale pale. Yaani anaongea huku ile, si unajua ukape uchekeshi, huko anakata moto.
Anakata. Mm.
Si unajua zile, huko anakata moto, si unajua zile. Kwa hiyo nikaona hapa sasa uadui mwanangu. Nikawa nawaambia sasa yule doni wa kidogo, nikamwambia unaona yale ndio kwa nakwambia yalitakiwa yatokee kule kule, sema tu ilikuwepo wao na sisi ndio walichelewa kufika katika ile party iliyokuwepo juzi pale pale, ndio kuna watu wale watuma hawa.
Ndo haya.
Natambua ile siku ya pili naenda kumfanyia dogo shopping, ilikuwepo nao ugeni, unajua utakuwepo siku ile ili watu wamalize shughuli zao, lakini ndio hivyo sasa. Unaona sasa hasa mawili ulikuwa sio ufuatwe wewe, tulikuwa tunatakiwa sisi, afu ule ugeni uko nje, kama unabisha unaenda kuna watu, ikabidi mwanangu Uche tena achukue ile bomba sasa yule dogo, unajua kama mwanangu hapo zingatia wewe hapa sasa pashakuwa cheche, ikabidi nimuite mwanangu Silva.
Mm. Mm.
Bana Silva, yeye mazingira moja mbili tatu, maiti hapo hiyo sasa tunafanyaje? Bwana sasa itakuwaje mwanangu maiti iko ndani, tuko mimi dogo janja na dogo anasafiri saa 4 usiku. Ambia huyu yeye ataondoka zake baridi. Dogo kwa mara ya kwanza yeye ndo anaona mtu kapigwa kisu mbele yake, na yeye anaona ndo anaona bwana watu wanavyoishi kikatili na mtu kapigwa mbisu hapa makafa fume, anaona. Dogo anaona ile minoma na anaona kweli ya watu sio watu wazuri. Anatetemeka ni dogo tena, nikamwambia wewe nimekuleta upande wa pili, sikutaka patie wewe uzicheze, ndio maana nikakufundisha kazi uende ukabeze unga huko, lakini ungeenda huko ungekufa haraka, afu na ungeenda je? Sasa hapo tu kapigwa kisu mwenzio nitenge jange tu sisi hapa ingekuwaje? Hapa ile bisu itakuwa nipigwe mimi au anione anipulizie tu basi, unajua zile basi tena yeye kaka yako ungeshangaa ndo nimeenda, lakini ndio hivyo wadogo ndo kwa mara kwanza yeye anaona maiti da. Sasa basi hapa basi inakuwaje sasa? Si ugeni utakuja, naambia huko ugeni unakuja, yani mimi sio poa, ugeni utakuja na tenti yenyewe itafungwa ili noma, hapa lazima aende mtu jela. Si unajua zile. Kaambia mwanangu Silva, tenti ishakuwa la moto ili hapa tena hapakaliki. Na hapa yenyewe si matentini, hapa yenyewe baridi. Wewe hapa chukua vitu vyako muhimu, chukua pasipoti yako, zaga zaga zako, hapa sisi tunaondoka. Kiondoka tena hii maisha tunaacha humu humu ndani. Hiyo kinyamsisi kimya kimya. Wao bado wanamsubiri mwenzao yupo ndani mule mule. Si unajua zile wako nje kule. Naambia mwanangu Silva, Silva da bwana sasa inakuwaje na mimi hapa yani mnaanza kunitia kwenye matatizo ambayo da mwanangu afu ita hizi nuksi kishenzi anaanza kunilaumu mimi. Nikamwambia sio nuksi, nuksi ya hapo mwanangu. Ah, je, wangenitupa mimi wewe ungepata mzigo sasa hivi umesafirisha bongo. Mwanangu sikiza, ndio maisha yetu, afu mwenyewe usiwe kama mgeni wa maisha haya.
Mm.
Sisi tunaondoka. Kama unaweza mwanangu baridi, ingia kwenye gari, sisi twende hivi, sisi tutajua tutaanza hivi. Sisi huko kiwanjani.
Kwa hiyo mtu pia tena apenda kumchukua kwenda kumtupa ni.
Bora sikiliza sasa.
Mm.
Tutamtupa wapi afu bado saa 10 jioni ile, bora atakiza kiingie kwanza afu na nini itakuja kwa noma, kaona bora tumwache hapa hapa tukone pale washakufa watu mule mule matentini. Mateja wenyewe wanakufa na misindano tu mule, serikali inakuja na watoa. Unajua zi.
Mm.
Kama mwanangu hapa sikiliza, yani huyu tunamwacha hivi hivi na hii baridi hichi kisu yenyewe basi poa atatafuta wale walimpiga kisu. Kabidi nimchukue mwanangu Silva na nini, tutoke hapo sisi tuanze tu kwenda kusikilizia sehemu. Sasa ile tunatoka, unajua natoka mwanangu Uche naye ana bomba, mimi nina bomba yangu, muone bwana. Ile gari ipo pale, ile iko pale mwanangu ile gari. Sisi hatujataka kwenda kuleta noma, hatujataka nini. Tukataka tusikilizie. Mimi nikawa nimeingia kwa nimefungua lenji la yule mwanangu bosi mpopo, nikawa nimeingia nikamwambia mwanangu ingia kuna gofu lako five, oh Silva ingia na dogo janja humu mwanangu, kwa safari. Kama unabisha mwanangu, ugeni huu utakuja tena. Namwambia hivyo mwanangu Silva, afu kama unabisha tuendeni. Bwana hii tunatoka sisi tu. Huko tukawa naona kule Setimira, kule naona watu wameshuka, si unajua zile.
Mm.
Wameshuka wakawa wameelekea kule kwenye tenti.
Mm.
Si unajua zile kushuka mwanangu kwenye tenti ile noma. Oh bwana yeye ndo anawapigisha bunda wa mwanangu machezo waliotoka hapa ndani wameua mtu. Unajua zile anawawasha wana kijiji cha pale matentini, si unajua zile wale machizo waliondoka na gari pale wameua mtu.
Mm.
Kwa sasa pale wabongo wale wakaona wewe kwani pale yule stylizi na mwanae na wale wanae wa kipopo yeye. Kwa sasa pale wabongo wengine wakawa wanaona kama mimi nimekuja kumtupa ule kichaa kwa nimekuja kumuua mule ndani. Si unajua zile wakawa wenyewe wamenitengenezea bifu fulani kama Tailizi aje kutulia sisi mtu humu, si unajua zile.
Mm. Mm. Kibifu fulani hivi. Mm.
Kwa nini wasiuane huko huko? Sasa hapa oya dakika mbili mwanangu imepigwa uzeni mara metro akaja, kwa sababu pale matentini ukienda ukivuka lami tu upande ule wa pili ndio kuna ile ofisi ya metro ambao metro kule wanakwenda kama wale mgambo wa jiji.
Mm. Mm.
Ile ofisi ya metro mara Hamad ile Sisi tunavuka tu barabara ile metro kupiga ile, naona metro wanatoka mzee, wiu, wanatoka wanashuka zao chini. Si unajua kwenda kwenye maiti.
Mm.
Ah bwana, ile kufika pale bonge la noma. Si unajua zile.
Mhm.
Simu zikawa zimepigwa maskani kule Kachaini, wewe bwana wewe hata hizi wewe nuksi kishenzi kaja kamuua mtu huko bwana wewe noma. Unajua zile. Ah! Ona hawa wabongo. Mimi kuna chafu zangu za faida faida kidogo ziko kuma town town na nini, baadhi zina address yangu ya Facebook, message zikawa zinaingia.
Mm.
Oh, hata hizi kwani kule matentini imetokea noma gani? Nikamwambia kwani vipi?
Mm.
Mwana ah, kule kuna bonge la ugeni mwanangu, afu wewe noma, ambia ukamu mwanangu, yani wabongo wenyewe kwanza wanakumind.
Eh.
Oh, kwanza sisi wabongo kama wabongo wenyewe yani wote tunakumind. Au kama mwanangu, yani tutakapokuona nini minoma.
Mm.
Au kama uende kule, sisi ndo tumepiga hifadhi na serikali, afu wewe ndio ukatulie mtu kule unataka ile chaka sisi tufungie.
Mm.
Sio poa mwanangu. Kwa ile kamati kamati za wabongo ni wakawa ni mind pamoja na kicha wao rais wao Bashiru.
Mm.
Kuna rais wetu pale Jobegi anaitwa Bashiru. Akawa anani mind sema sasa haniwezi, si anajua hii chafu. Lakini hawezi kunifesi, hata akinifesi hivi hivi tukutana mantumani hana la kuongea tu sana, ananiambia bwana tutaizi acha mambo yako bwana wewe bwana. Kwani wewe utabadilika lini wewe unakuwa wewe kama achana wewe umekuja kutafuta huko. Yaani mtu ananipa tu saa yaani hana la kufanya, hana noma yote, hawezi kufanya noma yote, yani haniwezi.
Busara hizi. Mm.
Unajua zile. Kwa mtu anakuwa anaongea hata zikiumana nini. Akanitumia message Facebook. Kitu nikashangaa message inaingia. Oh, Taizi kwani wewe uko wapi na nini mazingira moja mitatu au kama mwanangu kamuua mjanki wa Karadi. Bwana ndilikuwepo noma, nilikuwepo noma. Zilifungwa maskani zote za wabongo. Baba alijua mimi nimekimbia pale maskani za wabongo. Wakaenda mpaka The Sense kule kwa mwanetu Mpopo yule, kwa sababu yule Mpopo ana goli lao kule waga naye anaitaga kazi zake. The Sense kwa wapopoe popo wenzie. Noma likawa limeenda hadi kule. Oya. Yaani mpaka inafika ile saa 4 usiku. Sema wao tu ni kitu ambacho hawakujua. Wange kama ndo wangekuja airport walikuwa wanakuja kutungoa. Sijui unanielewa? Kama ndo walikuja airport walikuwa wanakuja kutungoa. Sasa sisi tumeenda na muda nini, imefika saa 3. Kwa tumeenda kumrusha dogo janja nini, saa 4 anaruka. Kwa tuko kipande cha pale pale airport nini, tunamsindikiza dogo anaruka. Kule naambiwa wewe mwanangu hapo umeingia ugeni mwanangu unatafuta wewe. Mara hey bwana wewe ukuze sense umeingia ugeni, chafu zangu. Si unajua zile wanangu wa faida wengine wanatumia tumia message hapo kuna bonge la ugeni umeingia mwanangu mixer watoto wa Kaladi magangster wanakutafuta wewe umemuua chafu yao.
Mm.
Unajua nimemuua mtoto kitoto cha Kaladi, yani mimi ndo nimemuua mwanangu, naonekana kama mimi ndo nimemuua mwanangu, sio poa. Kwa kuna magangster wengine wa Kikaladi na nini wananitafuta mimi na mwanangu. Unajua yani si ndo tumemuua yule bana bonge la titi. Nikamwambia wewe mwanangu sasa huko ushakuwa cheche. Ushakuwa bumsala hapo mwanangu, sisi hapa tulandi. Akisharuka dogo tu, sisi dogo tutaenda kumsikilizia debeni.
Mm.
Poa poa, baridi baridi kweli. Kaambia ni oh, yani message tu zinaingia yani. Toa maskani weka maskani.
Mm.
Telefoni Iblo nimetumia message maskani zangu zile. Park station kule, plane na Jubeti. Oh brother, timu hapa imekuja. Kila sehemu mwanangu natumia message, si unajua zile.
Mm.
Wanangu wa faida zile chafu zangu sababu wewe na watoto wengine na watu wapokea pokea. Oh brother vipi? Ah, na ugeni umetoka mwanangu, yani brother kama upo jozi hii, yani bora tu ujichenge. Sogea sogea hata vijiji vijiji vya mbali mbali kidogo. Ambia usijali mdogo wangu, wao sisi tutaruka nao hata popote pale zitakapoumana. Poa poa. Sasa tumetoka saa 4 imefika nini wewe wadogo wewe? Kazingatie mazingira 1 2 3. Nikawa nimempa na address ya demu wangu ule kule yule bwana, ukifika tu nenda kule nje pale Sao Paulo, nenda mtaa mmoja unaitwa Gwaru, kwa Gwaru shusha ile Bombero, Bombe. Yaani nikampa maelezo yote na address yote ya kule sasa.
Yote yani.
Aende kwa shemeji yake kule, kuna mazingira yangu na mwanangu kule afike. Unajua zile poa poa poa. Na ukishafika bwana utafika pale kuna bosi mmoja anaitwa fulani nini hivyo, nikawa nimempa na address yote dogo. Kwa sauti bwana brother yeye dogo huyo ta kala zake Emirate huyo kajichenga.
People.
Si unajua zile.
Mm.
Poa poa, nikamwambia wewe bosi. Bosi mwenyewe mpopo linatetemeka hapo. Ah, wewe unanipeleka jela, yani sio watu kabisa, sio watu wazuri kabisa. Yaani ah, wewe anamwambia Uche sasa. Anamwambia yani wewe ndugu yangu wewe, yani umefuata hawa vichwa vibovu wewe, yani wewe kashakuharibu. Anamlaumu ule mwanangu Uche sasa. Si unajua zile mimi ndo namharibu ule.
Mm.
Huyu sio mtu mzuri, afu mwenzio ana dawa huyu. Unaona watu wanavyo, yani ana machali kama nini, huyu sio mtu mzuri huyu, yani huyu tena ukimwacha utakufa.
Yeye ndo kaanza kulijua hii chezo kabla. Mimi bomba alianza kunidai toka nyumbani kule kwenye paki ile tunafika tu. Akawa yani kashahisi huyu sio mtu mzuri. Anaongea huko naambiwa Uche sasa.
Ah.
Wanaongea huko naambia Uche kilugha cha kwao Kinigeria.
Kilugha chao. Ah.
Huyu sio mtu mzuri huyu, huyu sio mtu mzuri kabisa kwa sababu ni bomba kashanianza kuniomba toka tunafika tu. Kwa hiyo ni vitu fulani anakuwa kama anajua ni.
Mm.
Na mimi nakuwa nahisi kabisa hii party nilianza kuhisi.
Mm.
Ndio kawa vile. Tumetoka sasa pale mwanangu wewe hapa yani haina kulemba wala tuingie maskani yote wala nini. Oa Silva sasa kufanya wewe hapa kama wili. Kama tutaenda wote debeni baridi au vipi? Kwa sababu ile tenti lako na maiki imekutwa mule. Wewe ndio suspect namba moja kwanza, lazima utoe maelezo au kama mtu aje kufia kwako.
Namba moja. Mm.
Kwa tukikuacha hapo tutakuacha kwenye matatizo.
Kwako.
Kama unaweza matatizo na mwenzetu tushatafuta, mimi ndio mwanao umeyatafuta hiyo. Twende tutamaliza na mimi au kama vipi ama mji. Mimi nakupa hela utaenda kiwanja chochote kile. Kama sio debeni, uende hata Port Elizabeth, uende Cape Town, uende wapi?
Mm.
Niambie unataka wapi?
Mhm.
Fanya maamuzi.
Nataka wapi? Aha.
Fanya maamuzi. Naambia mwanangu Silva sasa fanya maamuzi ili nimsafirishe nimpeleke.
Mm. Mm.
Kwa sababu mino mangu mimi hatoiweza up and down zangu. Basi poa poa. Uche kaka nani mwanangu Silva kaka nafikiria da. Bwana ngoja mimi niende bwana kwa mboi wangu bwana, anaitwa Costa bwana, niende zangu kwa mboi wangu kwanza Port Elizabeth basi kawa hivi nikajipigilie. Poa poa. Nikawa nimetoka sasa pale mwanangu, twenzetu basi pale nikakatia tiketi ni uende zako Port Elizabeth. Ila hata pale yenyewe Port Elizabeth ukifika si wenyewe kote tushachafua chafua huko tuna jina nini, ukifika staraza mazingira 1 2 3 basi poa poa. Kwa tumetoka sasa pale. Mwanangu tumetoka mdogo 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 mdogo. Kaenda paka pale Park Station mwanangu, pale kaenda mwanangu tukamkatia dogo tiketi mwanangu Silva huyo naye kajichenga. Si unajua zile. Silva kajichenga sema mazingira nikawa nimempa nimemwambia bwana wewe ukishafika tuko pale make sure kwanza fanya mazingira yote kwanza uanze kunitafutia zangu na mimi Mesadoni. Kwa hiyo Silva pale akawa katoka sana nenda zake Port Eliza kwa mboi wake, si unajua zile.
Mhm. Mhm.
Silva akatoka sasa yeye nenda zake Port Eliza, sisi tunarudi zetu debeni.
Mm.
Mdogo mdogo mwanangu yeye tatu tupo zetu kwenye chuma, mwanangu katulia kwenye ile gofu.
Ah.
Mdogo mdogo safari tunaelekea zetu debeni, si unajua zile.
Mm.
Mwanangu chuma imeenda chuma imeenda. Kumbe wale wauni nao wanatutafuta sisi hapa mjini mwanangu Yojobegi kila kona. Wauni hapa zetu debeni, si unajua zile mzee baba.
Aha.
Kwa zetu tumetoka mzee huku mwanangu Silva sasa yeye anaenda zake Port Eliza.
Ah.
Huu safari imeenda huku tunawasiliana, si unajua zile. Silva kashaingia kwenye basi.
Ah. Mm.
Anaelekea zake Port Eliza nini na sisi tunaenda zetu debeni. Huu mwanangu mdogo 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 mdogo. Tukawa tumefika zetu debeni sasa pale kwa tajiri nini da. Bosi mpaka tunafika ile anateta hoi.
Mm. Mm.
Anasema sasa wewe sikiliza. Hapa ngoja nifanye mpango leo msilale humu.
Mm. Mm.
Twendeni kwanza huko leo nitakwenda kukulipieni hoteli, mtalala, alafu nitakulipieni pale kama siku mbili au tatu, alafu itabidi wanangu nikutafutieni sehemu tu, nikupangieni apartment sehemu tu mkae hata mwezi huko tunamsikilizia mtoto arudi kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si unajua zile huko tunamsikilizia mtoto arudi, nitakupangieni sehemu.
Mm.
Sitaki kabisa kukaa na nyinyi, mtanipa stress, nitakuja kufa.
Mm.
Ile bosi la kipopo linasema hivyo. Si unajua zile.
Aha. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa ngoja nikubukieni hoteli kwanza, nikawalipie siku tatu mkae, wewe na mwana Uche mfanyeni kwanza mambo yenu kwanza, afu huku nasikilizia na huku tunamsikilizia dogo, ila nitakupangieni sehemu. Poa. Kaenda zikabidi tutoke pale sasa, amuni yule ile chafu ya kipopo ikatulipie sehemu guest nini, tukawa tumetulia hoteli tumechini. Huko anatafutia sasa sehemu ya kutulipia hata mwezi hivi, si unajua zile. Tukakaa. Ile ya kwanza tukawa tumekuja kulala huko mjini town nini, kuna hoteli nini, ile maisha mazuri, si unajua zile.
Mm.
Tuko zetu hoteli nini. Oya, kumbe sasa ripoti nini chafu zile, baada ya kutafuta pale Jobegi sisi tukaonekana kama hatupo mji ule tena. Siku ya kwanza ile, ya pili sisi tuko zetu hoteli, ya tatu chafu huku, yani up and down, toa maskani weka maskani, natafuta nini. Ripoti zikaja hadi huku debeni mwanangu, si unajua zile bana, vipi huko ugeni ukawa umehamia huko watu tena huko mwanangu, wakawa wanatutafuta. Bingwa akawa kashapata sehemu bwana, wewe sasa hapo kuna nyumba nimeshachukulia nini, mpaka mmekaa huko. Sema huko bwana, msipeleke msende kufanya mambo ajabu ajabu, kwa sababu ule mtaa niliochukua na mimi ndo baadhi ya kazi zangu ninapopigilia. Kwa sitaki mambo yenu mkafanyie nje pale, mnaingia kulala tu poa poa. Na ile lenji langu mwanangu kawaipi utakuwa unalitumia tumia wewe. Poa poa. Ile bingwa sasa akaniachia mimi ile gari lake niwe natumia tumia, kwa sababu kile cha kwetu kile Golf 5 kile kisha kwa suspect hii. Unajua kile kinajulikana wale kile ndio kigari chao hii, ila yule bosi wako acha huyo niwaachie ile gari kile cha kwenu kama vipi kileteni huko kikae.
Kile kigofu kile tumekipeleka pale kwa tajiri, tumekitia uani. Si unajua zile. Sisi tunatumia ile range ya yule bingwa, si unajua zile. Na tumetoka sisi tumerudi kwetu tulipopangiwa. Sasa tumerudi kwetu tulipopangiwa, nikawa naambia mwanangu Uche. Oya Uche, sikiliza hapo mwanangu, wewe bomba unayo. Na mimi mwanangu bomba ninayo. Dawa yetu nayo kwenye begi letu, kuna kwenye gari yetu, zagazaga vyetu hivi bwana, sisi maisha yetu ndio kwa hivi. Hapa tukisema hapa tunaamka twenzetu Morogoro au hapa twenzetu hapa, ndio hivyo. Popote tuna kambi. Sawa, ndio maisha yetu mwanangu. Hapa sisi sikiliza, hapa sisi tuko zetu debeni tuli. Afu yenyewe hapa inabidi muda wote chuma iwe kiunoni, afu muda wetu hapa vita, tushaitafuta vita. Yule mtoto tuliomtupa yule ni mtoto wenyewe wa magangster, yani wale 28, 28, 27, naye mtoto ndo chafu yao wanaoikubali, yani mpaka akitumwaga ule mtoto sio poa yani. Afu ashapiga show nyingi sana, mtoto ana vyeo wenyewe wanaitana ana vyeo. Kwa mwanangu tukawa tumejiingiza kwenye janga fulani, tumeua chafu
Yaani mkubwa yani.
mkubwa wao, yani mtoto 28 mkubwa wao, yani sio poa.